Advance TV Sports Kitaa na Chief Maktaba.
Habari mpenzi mtazamaji, hii ni Advance TV, mimi ni Chief Maktaba. Kipindi hewani ni Sports Mtaani. Tunaendelea katika wiki ya pili, Jumamosi na Jumapili kali na tamu zinazofanyika mashindano ya wakongwe, mashindano ambayo yanatukumbusha chakale dhahabu. Leo tukiwa hapa Estadio de Kinyesi ama mashine ya maji, kuna mashindano yanaendelea yale ambayo wiki iliyopita nilikuletea. Wachezaji ambao nimewakaribisha katika kipindi hiki kuzungumza nao kwa sasa, ninaye Kisungura. Kama ulikuwa umfahamu, leo utamjua. Ameshinda goli moja katika mchezo uliomalizika na mchezo wa pili ukiendelea. Mambo vipi blaza?
Eh bwana, safi kabisa.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Unanikumbusha mbali sana.
Ya kweli kweli.
Watu hawamjui Kisungura ni nani, labda ungewafahamisha Kisungura ni nani.
Kisungura ni mchezaji wa mpira na naishi Tandika. Kwa ambao washawahi kuniona basi wananijua vizuri sana.
Kwa nini walikuita Kisungura?
Kisungura kwa sababu ya ujanja wangu, yani nakuwa mjanja sana nikiwa uwanjani, yani nakuwa sio rahisi kunikamata yani.
Huyu ndiye Kisungura ambaye wewe inawezekana unamjua au humjui. Leo nimemkamata katika kona yangu, lengo kumuoji mengi kuhusu football. Mchezo wa kwanza umemalizika na umemalizika kwa goli 2-0, Mtongani wakiwa wameshinda dhidi ya Sacramento, na yeye ni mmoja katika aliyefunga. Wapi mliwazidi na kuhakikisha mnatoka na ushindi wa goli 2, ushindi mnono kabisa?
Kipindi cha kwanza tulipowazidi, yani walikuwa wanafanya makosa mengi sana. Yani walipofanya makosa ndo tulipowaadhibu. Walikuwa hawajaunga vizuri, yani timu yao ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo tumewahi kuwafunga mapema kabla hawajakaa vizuri.
Na kitu cha pili ambacho burudani ambazo ulikuwa ukizionyesha ni bado kama vile una miaka 18. Siri ya mafanikio hii inatoka wapi?
Ni kipaji kutoka kwa Mungu. Yani tuseme yani kama nimezaliwa Brazil vile, unajua, lakini ndio hivyo. Mama kapata mimba Brazil kaja kunizalia Bongo.
Yaani Kisungura ninyo.
Ya.
Hiki ndio kipindi chako kipendacho Sports Mtaani ya Chief Maktaba. Ndiye ninayekusogezea maneno matamu kutoka kwa wakongwe wenye uwezo. Lakini ninavyomtazama anaweza kucheza hata ligi kuu ya NBC, bado hajaisha hivyo. Kuna wengi wanacheza hawamfikii. Sababu ya kukubali kurudi nyuma ni nini ambayo kuna watu wana uwezo mdogo kuliko wewe unayeweza kuungurumisha pale katika ligi kuu na timu zinaweza kukuhitaji? Shida ni nini?
Unajua kila kitu kinakwenda na bahati. Yani kama haujaandikiwa kwenda sehemu fulani basi huwezi kuendekewa, hata kama unajua yani huwezi kwenda. Kwa hiyo inawezekana wengine wakawa hawajui sana kuliko mimi, lakini wakawa wamepata bahati ya kwenda kucheza huko. Na mimi nikawa najua kuliko wao, nisiende kwenda kucheza huko. Mungu ndo anapanga kila kitu.
Mungu ndo anapanga, ndivyo anavyosema Kisungura. Lakini mimi naamini kama utakuwa katika chaneli ya mpira ukaamua kupita katika zile njia zake, basi Mungu hamfichi kile ambacho amekujalia. Je, uko tayari kupita katika hizo njia hivi sasa?
Ya, niko tayari kwa sababu mpira nautaka, mpira bado naudai yani. Mpira naudai sana, hujanipa kile ninachokitaka, hujanipa pesa.
Kwa sasa hivi ndiyo nyakati za usajili ambazo zinaendelea. Kwa mfano, nakumbuka miaka ya 2002, 2003, Dida ambaye alikuwa akichezea Temeke Kids kwa Mzee Tunge alikuwa akiomba mazoezi kwenda kufanya na Simba, alikuwa akifundishwa na Juma Kaseja mpaka Simba wakaja wakamsajili. Je, unaweza kutumia hizo njia nawe ukafika?
Ya, inawezekana kama kuna mtu atanisupport, atanipa njia ya kwenda huko, naweza kwenda.
Hii ni Advance TV imemkamata Kisungura na mengi ya kuzungumza naye, lakini kwa kuwa muda hautoshi na wapo wachezaji wengi wakongwe wana mengi ya kusema, nitamtafuta alafu tutapata kipindi chote atauelezea mpira kutoka alipoanza mpaka sasa anapokwenda kukomea. Mambo vipi blaza?
Safi blaza, habari?
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Wewe wanakuita nani?
Wananiita Salvatore daktari kabisa.
Salvatore Daktari. Salva, mchezo umemalizika na wewe ukiwa moja umefunga goli na mwenzio Kisungura. Wapi mliwawini wapinzani wenu Sacramento?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli, ni mchezo wa makosa kwa kweli. Wao walikuwa wazuri na sisi tulikuwa wazuri, ila sisi tulikuwa bora kwa sababu tumepata matokeo kutokana na mchezo wa makosa. Nafasi waliokosa tumewazibu, ndio kitu ambacho kimetokea.
Mfumo gani mliamua kuja nao? Kwa sababu mimi naamini nyinyi wote ni maprofessional katika huu mchezo, mmecheza ligi mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Ni kitu gani mliwasoma wenzenu kupitia mchezo waliocheza wa awali na nyinyi mkasema tunakuja katika mchezo wa pili tuje na mfumo upi, tukabe nani? Hii mbinu mwalimu Alielezea na nyinyi mkaitekeleza. Siri ya ushindi ilianzia wapi?
Siri ya ushindi ilianzia nje moja kwa moja kwa mwalimu wetu, yale aliyotuambia ndio tuliyafuata na ndio matokeo yake tumepata matokeo mazuri.
Mimi naamini wale ambao mmecheza nao wapo ambao walikuwa wakiwasumbua. Ni upande gani ambao wewe unaamini kama angekuwemo kwenu katika mchezaji ambaye alikuwa katika timu pinzani mambo angekuwa mazuri zaidi, zaidi ya goli 5 mngepata?
Sisi wenyewe tuna wachezaji bora zaidi. Tuna wachezaji bora. Tuna wachezaji bora na tuna kikosi bora, lakini yote kwa yote ndo kama vile ashukuriwe Mungu tumepata matokeo, ndio kitu ambacho tulikuwa tunahitaji.
Unawaambia nini washabiki wa Mtongani ambao sasa wanakutazama kupitia Advance?
Yaani tunachoahidi kwamba tunataka tubakishe kombe kwa sababu ili kombe sisi tunashiriki ni mara ya pili. Kwa hiyo mara ya kwanza ilitokea kwamba haikuwa bahati yetu, lakini sasa hivi tumezamilia tuchukue kombe hili.
Anasema tumezamilia kuchukua kombe hili. Hii ni Advance TV moja kwa moja Sports Mtaani. Mimi ni Chief Maktaba, naendelea kukungurumishia yale yatakayojiri. Endelea kunifuatilia. Asante.
Sports Kitaa.